Dada, hujafika mwisho. Una miaka mingapi?
28.
28. Sema sijafika mwisho.
Sijafika mwisho.
Usichoke, hujafika mwisho. Umeolewa?
Are you married?
Umeolewa tarehe ngapi?
Tarehe 5 mwezi wa 3.
Tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka Usichoke.
2022.
Siku ulioolewa ndio siku maisha yako iliharibiwa.
Be weary that your life was destroyed.
Yaani siku anavalishwa pete ndio siku maisha yake iliharibiwa pale pale.
See that life was
Nimesemaje? Ukiwa tayari kutengeneza maisha mapya, basi uwe tayari kukabiliana na misingi mibovu. Leo yuko wapi?
Yuko pale.
Spouses.
Njoo, habari yako? Unaishi hapa Arusha?
Ndio.
Sehemu gani?
Kwa Morombo, Murieti.
Jambo la kwanza mnalohitaji kujua, cha kwanza kabla ya kila kitu.
Thing that you ought to know.
Dada, umesikia nilichokwambia? Nimekwambiaje? Hujafika mwisho. Naomba ushike ninachokueleza, sawa eh? Na watoto
The words I'm
Ndio.
wako wapi?
telling you, do you have children?
Nyumbani.
Wako nyumbani. Hujafika mwisho. Jambo la kwanza mnalohitaji kulijua ni kusudi la Mungu, kwa sababu kusudi la Mungu ni kiini cha vita mnayopigana.
First thing that you need is to cause.
Kati ya hivi vichwa viwili naona utumishi wa Bwana kwa njia ya uimbaji. Unaelewa vizuri? Kwa lugha nyingine, sio tu kwamba mmekutana, lakini kuna neema iliyowakutanisha.
You In other words,
Sawa? Huyu anavutwa na alikotoka. Kila ukijaribu kukimbia mbele, mnavutwa nyuma.
wherever you drag,
Kweli.
Maisha yenu yasingekuwa hapa. Ni moyo wako wa upendo ndio uliomtoa huyu sehemu alikokuwa.
Ni kweli.
deliver her.
Wasingekuwa tayari kukuachia umuoe.
They could
Kwanza hongera.
First, congratulations.
Amina.
Pigieni makofi.
Clap your hands for congratulations, because you fought.
Yeah. Hongera kwa sababu umefight. Umepigana vilivyo. Dada, kuanzia leo kuna kitu kitaondoka, na kikiondoka usiangalie tena nyuma, angalia mbele.
That free, and I will not look forward.
Unaelewa eh? Songe mbele kwa sababu lazima muende katika jina la Yesu.
For
Wewe ni mtoto wangapi?
Wa kwanza.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Huyu alikotoka panamwachia leo, na safari yenu itakuwa ni safari pesi.
I will today, and your journey will be like an running, and at the end
Unakimbia spidi, alafu mwisho wa siku mnajikuta mko pale pale.
Ni kweli, ni kweli.
of the day, you finding yourself
Leo kutakuwa mwisho. Namba anointing. In the name of Jesus. Last! Mizimu ya ukoo msiotaka mwanamke huyu awe na maisha yake na msioruhusu nyota yake kuleta kizazi kipya duniani, ninawaamuru katika jina la Yesu. Out! The mighty name of Jesus Christ. Ninawaamuru kwa mamlaka niliyopewa juu ya misingi ya vizazi vyote, muondoke, muondoke. Huyu sio wa kwenu kuanzia leo. Out! The name of Jesus Christ. Kwaheri.
Pigie Yesu makofi, haleluya.
Leta damu ya Yesu mpe huyu. Haleluya. Mpe. Kwaherini. Mpe, hakikisha amekunywa. Kwaherini mzee. Geza makofi kwa Bwana Yesu. Akisema ninayemtumikia amesema, kamata mke wako. Hebu wapeni viti wakae pamoja.
Ongeza makofi tena zaidi kwa Yesu, makofi. Haleluya.
Nisikilize. Mshike mkeo. Utasonga mbele kuanzia leo.
Amina.
Kaa vizuri na ujenge mtazamo sahihi kuhusu watumishi wa Mungu. Tuko wengi na hujui ni yupi aliyepewa neema ya kukuvusha.
We are many grace your deliverance.
Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo wacha kabisa mitazamo hasi kuhusu manabii.
Now stop having negative.
Usipoacha yatakukuta huko mbele.
You won't stop things for you.
Mimi tayari nishakutoa.
You are delivered already.
Amina.